Mtaalamu, nimekuja hapa sihitaji ramli kwa sababu kilichonileta nakijua. Nahitaji mke wangu arudi nyumbani. Labda nikupe stori kidogo. Nilikuwa na mke wangu tumegombana, akaondoka alikoenda kule kaolewa, na mimi sikumpa talaka. Hivyo basi nahitaji arudi nyumbani. Nipe dawa mtaalamu.
Sawa kaka, swala lako limeisha. Umekuja sehemu salama, usijali. Hapa dawa unapata. Unapata dawa.
Power, power, naishiwa power. Penzi lake ni zaidi, tunaishiwa power. Power, power, naishiwa power. Penzi lake ni zaidi, tunaishiwa power. Power, power.
Hii dawa hii bwana, ndugu yangu, itakusaidia matatizo yako yote
kabisa.
Wakati unaoga, hakikisha unachota kidogo, unanuia unachokitaka, unaweka katika maji yako, kila kitu kitakuwa sawa. Iko bien. Kila kitu. Karibu sana, karibu sana.
Power, power, naishiwa power.
Aisee, sijawahi kupata kuona toka mwezi uingie. Ni mteja mmoja tu tena kataka kuja kutaka kuchukua dawa ile ya kiiba asionekane. Kila anayekuja mapenzi, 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 mapenzi. Ili fukuto la mapenzi hili. He. Ama kweli hii karne ya 21 hii inaisha kivingine sana. Ili fukuto la mapenzi. Kila anayekuja sibadilishi mteja nini mpaka dawa za mapenzi zinakaribia kuisha sasa. Wajege wengine hawataki utajiri kwani? Mapenzi tu ndo wanachota wanachokitaka. Kama hili lishababi lilotoka saizi hapa. Baba hilo midevu hiyo inakuja kuulizia dawa ya mapenzi baada ya dawa ya hela. Hawana kazi na hela hawa. Mikosi iende, tawile mikosi iende. Pawa pawa. Naishiwa pawa, mikosi imezidi bwana. Penzi lake mizani, naishiwa pawa. Kila anayekuja dawa mapenzi. Pawa pawa, mizimu nipe ni pawa.
Unakimbia unaenda wapi? Shuka hapa. Njoo hapa. Oya we. Shuka hapa. Sina masiala. Na kutoa shingo sasa hivyo. Dadako yuko wapi?
Hayupo, ametoka na mama.
Ametoka na mamake mdogo? Kwa mnamficha ndani?
Hapana, sijamficha.
Akija mwambie anitafute. La sivyo nikimtafuta mimi kichwa chake kitakuwa halali yangu na damu nitaifanya kama juisi. Tumeelewana?
Sawa.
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 Umenielewa?
Ndio.
Ah, Feti, mambo?
Poa Makoa, uko poa?
Safi tu.
Ah, kumbe bado upo. Maana mdogo wangu Faiza aliniambia kwamba ulimuaga unaondoka kwa mjomba wako. Sasa nashangaa kukuona.
Ni kweli shemu.
Nilimwaga kuwa mimi naondoka. Kuna mazingira kidogo ya nauli yalinikwamisha, lakini sio mbaya. Mungu amesaidia, mjomba Shedafa amenitumia nauli. Kwenye kesho au kesho kutwa mimi naweza kusafiri. Na kabla bado sijasafiri lazima nije niwaage.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nimetoka dukani hapo kununua mazagazaga nikapike, si unajua muda huu tena.
Sawa, hamna shida. Mimi nakutakia mchana mwema.
Basi hamna shida.
Hamna shida basi.
Haya, karibu.
Haya, poa shemeji yangu.
Odi wenyewe, odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu na kusikiliza.
Sharifa, mimi nimekuja hapa, nina jambo moja tu nahitaji kukueleza. Nimekuja kukwambia lile jambo lako ambalo ulikuwa unalisumbukia sana, mimi nimelizia, nimekubali kuwa na wewe. Na hiyo yote baada ya kukaa na kufikiria, kwa nini nisimpe nafasi mtu ambaye anayenifikiria na kuonyesha mapenzi ya dhati kwangu? Nikaona sio vema, bora nije tu nikwambie ukweli. Hakika nakupenda, nakupenda sana. Nipo tayari kwa lolote lile utakalolihitaji wewe, mimi nalifanya. Kama bado nahitaji swala la ndoa, mimi nipo tayari. Au wewe mwenzangu ushabadilisha mawazo?
Sijabadilisha maamuzi. Maamuzi yangu yako pale pale. Na sitoweza kubadilisha maamuzi kwa sababu nakupenda. Na kiukweli hayo maneno unaoniambia yananifanya nijione mwenye thamani sana. Mimi nakupenda sana Duchu. Ni kweli hilo swala lako nilikuwa nalitamani kwa muda mrefu sana. Niko tayari hata kesho lifanyike.
Sawa, wewe ongea na wazazi wako na mimi nitaenda kuongea na wazazi wangu, ili mradi ili swala la ndoa liweze kupitika kwa haraka, kwa sababu nakupenda. Ninachohitaji mimi uwe mke wangu na mimi niwe mumeo.
Moyoni mwangu yuko yeye, asinibague, yanizidia homa.
We Faiza! Faiza! Una shida gani kufunga mlango mchana yote? Hebu nifungulie. Toka toka. Sogea. Una shida gani wewe? Jamani, kwani uko nje unamchungulia nani? Kwa nini unafunga mlango saa hizi?
Kiku dada amekuja tena, amekuja na panga na amesema umtafute kabla hajakutafuta. Amesema akikutafuta yeye kichwa chako halali yake, na amesema damu yako itakuwa juisi.
Kiku amekuja hapa na panga.
Ndiyo dada.
Vipi mwanangu, mbona una furaha sana leo? Hivi unaweza kuniambia siri ya furaha yako?
Ni kweli mama, nina furaha sana siku ya leo, tena kuliko siku nyingine. Na furaha yangu kubwa kuhusu Duchu, amekubali ombi langu na yupo tayari kufanya utaratibu wote wa ndoa. Na hata hivyo ameniambia kwamba niongee na nyinyi wazazi wangu kama kuna kitu gani na kitu gani ili avitafute avilete. Yaani hicho mama ndio kinachonipa furaha sana kwenye moyo wangu. Yaani nina furaha sana mzazi wangu. Mama mdogo, nampenda sana Duchu kiukweli. Na sina mwanaume yeyote hapa kijijini ninayompenda zaidi ya Duchu peke yake. Mama, naomba nikubalie ombi langu ili Duchu aweze kunioa.
Hivi wewe niongee mara ngapi? Eh? Nilishakwambia mara ngapi kuhusu ile familia haina maadili? Hivi ni mtoto wa aina gani wewe? Eti Duchu Duchu. Wewe mpumbavu eh? Sasa naomba nisikilize. Sitaki kusikia wewe upuuzi wako.
Nadhani hata baba yako akisikia hili jambo hataweza kukubali. Nadhani umenielewa wewe. Mtokee hapa mjinga mmoja wewe.
Mimi naona hamna tatizo mama mdogo, kwa sababu mimi ndo ninaolewa na inahitajika kwamba mseme tu kuna kitu gani na kitu gani aje atoe, mimi niweze kuolewa, na kama hamtaki basi nitaenda mwenyewe, najipeleka mwenyewe, naenda kuishi maisha yangu.
Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi.
Ehe, karibu.
Asante. Hivi dada, nikuulize kitu. Leli baba nilolikuta siku ile hapo limepiga magoti linakulilia kama toto dogo. Lina akili timamu au kidogo zimefororoka? Dishi linayumba. Maana juzi nimekutana nalo huko natoka zangu mtoni na ndoo limenisimamisha. Limeanza kunichamba. Chambe dada, chambe dada. Mara mwisho linasemaje? Nitakuja kukuua wewe pamoja na Feti. Eh? Ndio maana nimekuja kukuambia shoga yangu.
Tena koma. Mimi shoga yako. Toka lini? Wewe dada, mbona mbea sana wewe? Kwa nini unashindwa kufanya yako ukachunguza wenzako? Yako unafanya saa ngapi? Eh? Kwani wewe una hasara gani mimi nikifa? Wewe una undugu na mimi? Eh? Una undugu na mimi? Hebu fanya yako bwana. Wewe dada vipi wewe? Angalia sura limekushuka kama ganda la limao. Komwe kama yai. Hebu ondoka hapa. Fanya kwenda bwana wewe.
Sawa dadangu, mimi naenda.
Nenda, umbea tu. Macho yale.
Naona fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi.
Kiku. We Kiku.
Ah, Feti, kumbe ni wewe mke wangu. Wewe ndo wakupiga hodi nyumbani kwako. Karibu basi tuyazungumzie ndani.
Koma wewe. Mke wako nani? Wewe si tulishamalizana toka zamani? Na nilishakwambia talaka yangu niletee nyumbani. Lakini kwa jeuri yako umekaa nayo. Na lingine nimesikia kwamba wewe unataka kuniua. Unatangazia huko watu kwamba unataka kuniua. Nimejileta sasa niue.
Mimi na ujasiri gani wa kukua mke wangu? Nguvu hiyo naipata wapi? Iko hivi, mimi nilichokuwa nataka ni maliziano tu ya mimi na wewe, kwa sababu wewe sikukupa talaka. Unawezaje kuolewa na mwanaume mwingine? Huoni kama umenikosea mimi na umemkosea Mungu wako pia? Feti, we ni mke wangu mimi, na kitendo cha kutokukupa talaka bado ni mke wangu, hata kama tumegombana.
Tatizo lenu nyie, mnaona kwamba wanawake ni wadhaifu sana. Ila hamjui kwamba wanawake wakiamua wameamua. Sasa basi, mimi na wewe ndio basi. Utake utaleta hiyo talaka, usitake utaleta hiyo talaka. Sijui unanielewa? Na kingine, sitaki usumbufu. Nina maisha yangu. Nina mahusiano yangu mapya. Sitaki kusumbuliwa. Tena unikome.
Mwambieni afungue kurasa, huruma nihurumie. Naona fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi. Fukuto, fukuto la mapenzi.
Dada, nilikuwa nakutafuta muda wote, ulielekea wapi?
Nilienda kwa Kiku mdogo wangu. Maana si aliacha ujumbe kwamba nimtafute kabla hajanitafuta yeye. Kwa hiyo nilienda kwake.
Hivi dada, una ujasiri gani kutoa miguu yako hapa nyumbani mpaka kwa Kiku?
Nimeogope kwa nini? Na uwezi amini, leo mdogo wangu ndo nimejua nguvu ya mwanamke. Nimeenda pale nimemchamba kisawa sawa na hakuwa hata na maneno. Kwanza kaloana, sijui kama kamwagiwa maji ya nini. Yaani kaloana akawa hana hata majibu.
Hivi dada, kwani yule mwanaume umempendea nini? Au yule midevu yake kama Osama?
Mdogo wangu sasa hapo unakosea. Kwenye masuala ya kumpenda kiku sijui nini tuachie sisi wenyewe. Jali tu shughuli zako. Sijui unaelewa? Kwa sababu yeye aliniambia nimfuate. Nimemfuata alipo. Na nimeenda kumsema vizuri tu sana. Yaani nimemchamba yule bwana akawa hana hata nguvu na sijui hata wewe unachomuogopea kitu gani. Kwa sababu kaloana, yani kaloana mpaka basi ndio unajua wanawake tuna nguvu kiasi gani. Sikia nikwambie, wanawake tuna nguvu tukiamua. Sijui unaelewa? Na mwaka huu mitano tena.
Kweli una ujasiri. Lakini mimi nikikutana naye njiani nitamkimbia. Maana sio kwa kile kitisho alichonipa siku ile dada.
Ehe, Sharifa binti yangu, mbona hai hai? Kuna jipya?
Ni kweli shangazi. Hai hai unaoiona hii ni kwa ajili ya Ducho. Ducho amekubali ombi langu shangazi.
Sharifa binti yangu, hiki unachoongea unamaanisha au? Manake kila nikikaa nilikuwa nikiomba dua mwanangu apate mwenza wake ambaye ni wewe. Kwa maana wewe ni binti ambaye mwenye tabia nzuri sana hapa kijijini. Na mwenendo wako, maisha yako, kila nikiangalia siwezi kufananisha na binti mwingine. Wewe ni binti mwenye maadili. Na ndio maana nilipenda kijana wangu awe na wewe. Na kila nikizungumza na kijana wangu kuhusiana na hili jambo, huwa anakuwa mkali. Nashangaa wewe leo kuja kuniambia kwamba kakubali. Umekuja kunitania au umemaanisha?
Shangazi, siwezi kukutania katika hili. Ducho mwenyewe amekuja nyumbani na amezungumza, yupo tayari kuhusu hili swala. Na aliniambia nizungumze na wazazi wangu, naye anakuja kuzungumza na wewe. Nikajua huko ameshafika, amekuja kuzungumza na wewe.
Hapa kwangu bado hajafika. Na kama mwenyewe ameridhia, hilo kwangu mimi naona ni jambo la heri. Mimi nawatakieni heri na baraka kwenye maisha yenu.
Lakini shangazi, shida ipo katika familia yangu.